Bwana ni mwema na wakati wote.
Na wakati wote. Bwana ni mwema.
Wanakuita nani?
Kwa majina ninaitwa Corin Sadok Masigo, ni mwanafunzi ninayesoma katika chuo cha elimu ya biashara, yaani CBE campus ya Mwanza.
Asante. Kutoka CBE naona ni safari ndefu ambayo umepiga hatua mpaka kufika katika hii hospitali ya Bugando. Je, unaweza kuniambia kwamba nini kilichokushawishi na nini kilichokufanya leo uwepo katika hospitali hii?
Na sisi kama wanaTUCASA katika siku ya leo tulikuwa na matukio mawili hapa. Tulikuwa na Federation ya Mwanza Mashariki, lakini pia tulikuwa na siku ya PCM Day ulimwenguni, ambapo tulikuwa na motto unaosema "Filled to Overflow".
Ndio. Sawa. Na tukio kubwa ambalo umeweza kufanya kwa siku hii ya leo ni lipi?
Na tulikuwa na matukio mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni ibada, lakini jambo la pili ni kuwafikia wahitaji. Katika kuwafikia wahitaji tumeweza kuwafikia katika namna ya uchangiaji wa damu salama, na tunamshukuru Mungu tumeweza kuchangia damu salama zaidi ya vifuko 50. Lakini pia tumeweza kuwaona watu waliokosa matumaini kwa kuwapatia vitabu vinavyoweza kurejesha faraja na tumaini kwao.
Asante. Je, wito pia kwa wanaTUCASA wengine ambao leo hawajaweza kufanikiwa kufika katika mazingira haya ya hospitalini na kufanya kile ambacho wewe na wengine ambao mmefika na kuweza kufanikisha?
Na mwito wangu kwa wanaTUCASA na watu wengine kwamba kazi hii tunayoifanya ni kazi ya utume. Maana yake ni kwamba hii kazi sio ya kwetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kufanya utume kwa watu wengine. Jinsi unavyojazwa sio kwa ajili yako, unajazwa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wanaTUCASA wengine ambao hawakujihusisha na jambo hili, ninapenda kuwatia moyo na kuwaambia kwamba tunapaswa kujazwa ili tuwatumikie watu wengine.
Amina. Na huyu alikuwa ni Colin kutokea chuo cha CBE ambacho kinapatikana kule Kangai. Yeye kwa siku hii ya leo ameweza kushiriki vyema katika matendo ya huruma. Je, wewe umeshiriki ukiwa wapi katika siku hii ya PCM Day? Na Mungu akubariki.